Ujenzi wa barabara hiyo ya kilomita 52 kutoka Nyeri hadi kaunti ya Nyandarua kupitia mbuga ya taifa na msitu wa Aberdare umeendelea kuibua pingamizi kutoka kwa wanamazingira na muungano wa hifadhi wa mazingira.
This section of the Mau Mau Road project poses a significant risk of irreversible harm to this vital ecosystem. The Aberdare ecosystem is crucial for economic development and our well-being. It is one of the five main water towers providing water to millions around Aberdare and beyond.
Muungano huo wa Conservation Alliance of Kenya CAK umefika katika mahakama ya ardhi na mazingira kupinga kujengwa kwake.
The road project, furthermore, is socially and economically not viable. Scientists from the universities of Nairobi, Oxford, and Amsterdam have assessed that the proposed road through the Aberdare Forest Reserve and National Park will not bring people closer to a tarmac road or reduce travel time to markets.
Have lodged an appeal in the National Environment Tribunal on behalf of my clients, and it is, or I believe and I'm confident, that the National Environment Tribunal shall fairly consider my clients' issues.
Kulingana na muungano huo, barabara hiyo ya kilomita 52, kilomita 25 zitakuwa ndani ya msitu ulio na vyanzo vya maji, wanyamapori na mazingira yaliyo na umuhimu mkubwa.
Itakuwa na madhara mingi. Hii mnaiona tu, na watu wanasema barabara bara tu, lakini watakuja kujionea maneno.
Aidha, kuna wanyama walio katika hatari ya kuangamizwa na shughuli hiyo, wakiwemo kongoni wa mlima, yani mountain bongo, ambayo idadi yao ni ndogo mno.
Inapopita huko kwa forest ndani, we bring the conflict between human beings and the animals. Whereas that one, barabara ikipita upande huu itatusaidia sana, tukilima mazao yetu yatapita kwa hiyo barabara.
While we are investing in road infrastructure, we have to make sure that we are maximizing the socio-economic benefit of that road while minimizing the negative impact, in particular on the environment.
Maswali yanazidi kuibuliwa na kukaririwa ya ni kwa nini serikali imeamua kujenga barabara hiyo pasi na kujali maslahi ya mazingira, wanyamapori, vyanzo vya maji na mamia ya ndege wanaoishi katika eneo hilo. Dan Kaburu, K24, Nairobi.